Wallahi tunatamani tuendelee, lakini wakati umetupea kishogo.
Kishogo. Maneno mafupi ya mwisho, Sheikh Hussein, unaweza kuwahusia nini ndugu zako wanaokutizama? Na Sheikh Hamza amalize ili tuweze kufunga kwa dakika nusu ya dakika, sekunde 30.
Mimi maneno ya mwisho naomba unizidishie kidogo dakika, na ni maneno ambayo kwamba yatakuwa nje ya mada, sio kuhusu fadhila ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yanamuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka nizungumze na Waislamu kwa sababu ni channel ambayo kwamba inalenga Waislamu. Kuna kadhia ya Faransa kuchora zile vibonzo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia rais wa Faransa kuzungumza mambo machafu kuhusiana na Mtume ama kuhusiana na Uislamu. Na Waislamu wameandamana dunia mzima kwa maandamano tofauti tofauti. Mimi nahusia tu kwamba kila kitu katika Uislamu kina sheria na kuna na masharti ndani yake. Sio kwamba naunga mkono maneno aliyozungumza rais wa Faransa, la, tuko kinyume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni the red line, hawezi kuguzwa. Lakini sisi Waislamu namna tunavyoandamana lazima tuangalie sana. Kuna baadhi ya nchi utaona kama Libya ama Pakistan kwamba hata zile sehemu za social distance za kukanyaga wameweka picha ya rais wa Faransa kwamba ndo anakanyagwa, ama katika pathway zile za kupita Pakistan wameweka picha ya nani? Picha. Hili jambo ni hatari, kwa sababu na wale wa Faransa wanaweza ku retaliate, wakaona nyinyi mmeweka rais wetu, sasa na sisi, ima wakachukua Qur'ani zile karatasi wakaziweka chini, ama jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama jina la nani? La Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuandamaneni kwa kutoka kama Zafa, tuandamaneni kiamani, tuandamane katika social media, tu post kwamba we love our prophet, respect our prophet, tuandamane, lakini tusipite.
Lakini tusikiuke haki za wengine.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jihad alikuwa na masharti. Jihad kwangu mimi na wewe Sheikh Mahmud, utaona ni jambo kwamba tukiingia uwanjani tupiganeni, lakini Mtume akiwapanga kana yasufu wasahabahu, akiwapanga kwa safu na akiamrisha, wewe utafanya hivi, msipige wanawake, msipige watoto, msifanye hivi. Kwa hivyo pia hili katika kuandamana ndio tunao uchungu, mtume wetu ameguzwa, lakini tusitoke katika mipaka tukawafurahisha maadui yetu, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kadhia ya kutaka kuwakemea wale wasioabudu Mwenyezi Mungu, Qur'ani inamwambia Mtume nini? Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu llaha adwan bighairi ilm. Muhammad, usije ukawatukana wale wasiomwabudu nani? Mwenyezi Mungu, wasije wakachukua ile wakamtukana Mwenyezi Mungu, ikawa wewe ndio umesababisha Mwenyezi Mungu kufanya nini? Kutukanwa. Kwa hivyo tuandamaneni, lakini tuchungeni sana maandamano yetu tunayoyafanya, tusije tukaandamana kwa namna ambayo kwamba wale maadui wanaweza kupata fikra ikawa sasa ni tumezidi kumpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam tope.
Tusikiuke
Huu ndio wasia wangu, pamoja na kuhusia Waislamu ndio tudhihirishe hisia zetu na mahaba zetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amedharauliwa.
mahaba yetu. Naam, alayhi salatu wassalam.
Lakini pamoja na hilo tusije tukapita mipaka ikawa sasa sisi wenyewe sasa itakuwa ndio sababu ya Mtume kufanya nini? Kudhalilishwa na kudharauliwa.
Jazakumullah khair, faida nzuri sana Hamza.
Hamza.